Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika swala la kupandisha bei ya mafuta ni kweli inaathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano sasa hivi lita 2350 mpaka 2370 wengine. Umeona, kwa lita ambayo tulizoea kununua 2000, 2000, 1100 ngapi, umeona. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaathirika kidogo kwa sababu hali yenyewe ya uchumi ngumu. Watu kukodi pikipiki imekuwa issue. Naona kama ulizoea kupata lita moja kwa shilingi 10,000, 15, sasa hivi lita moja unaweza ukatafuta hela ndogo sana yani.
Bei ya mafuta kupanda inakuwa kwamba sisi kwetu sisi mpaka sasa hivi imetupunguzia kipato chetu, hatuna kipato kinachoridhisha. Bali tunaona tu kwamba tukikaa tutafanya nini au tutakula nini.
Ukilinganisha labda na miezi mitatu iliyopita na bei ya mafuta ya sasa, labda kipato chako kimepungua kwa kiasi gani?
Kimepungua kwa asilimia 30. Unaona bwana? Kimepungua kwa asilimia 30.
Labda zamani unapata shilingi ngapi kwa siku na sasa hivi
Kwa siku? Kipindi cha mwanzo nilikuwa na uwezekano kuondoka na shilingi 25,000 hadi 20,000, lakini sasa hivi ukipata 15,000 nashukuru.
Inapokuwa inapanda kidogo inakuwa tuathiri kutokana na sisi wateja wetu wa bei ya chini, kwa marejesho 2000, 2500, kwenda kwa bei ya mafuta kwa muda inafika mpaka 2500 lita moja. Kwenda kwa kidogo inakuwa inatubana.
Kupanda kwa mafuta inatuathiri kwa sisi wafanyabiashara kutokana na usafiri wa jinsi wa usafiri ulivyopanda bei mafuta, yani kutokana na gharama tunazosafirishia wateja pale, kadri tunavyozidi kuwachaji bei kwamba bwana sasa hizi kutokana na mafuta kupanda kwa bei tuwatupe kiasi fulani cha pesa ambacho kidogo kinaweza kukidhi kuweka mafuta na kubakiwa chochote kitu, lakini tunakuwa tutoshezi. Unaona kama hapa kwa mfano nilikuwa nalalamika kwamba bwana mafuta 40,000, mafuta 40,000 lita 16, ananiambia yeye amepanda. Ukitaka kuuliza anasema labda kutokana na kupanda kwa dola, labda sijui EURA, sijui nini na nini, tunashindwa kuelewa swala kama hilo.